Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Dhamiratu bin Thalaba radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la yazalu nnasu bikhairin, hawatoacha watu kupata kheri, ma lam yatahasadu, maadhali watu hawa hawajaanza kuhusudiana. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo mafundisho muhimu sana kwetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuhakikishia ya kwamba katika jamii watu wanayoishi hawatokosa kheri. Watu hawa watakuwa wanaishi kwa kheri, kwa baraka, kwa mafanikio, kwa maendeleo, isipokuwa kwa sharti moja tu, watu hawa wawe hawajaanza kuhusudiana. Itakapoingia hasad, kila mmoja akaanza kumhusudu mwenzake, zile kheri na neema na baraka zitaanza kupotea na matatizo yataanza kujitokeza. Na ndiyo maisha yetu tuliyo nayo. Hakuna mtu anayependa maendeleo ya mwenzake. Kila mtu akimuona mwenzake anafanikiwa anamhusudu. Pale unapofanya husda, wewe utapata matatizo na yule unayemhusudu naye utapata matatizo. Furahia neema ya mwenzako. Unapomwona mwenzako amepata neema ya watoto, amepata neema ya mali, amepata neema ya elimu, muombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambarikie neema yake, na Allah atakubarikia na wewe. Kinyume chake, ukimtakia mwenzako mabaya, na mabaya yale yatakurudia wewe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuhusudiana, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufurahi na kuombeana katika neema za wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.